Mambo vipi? Natumai unaendelea fresh kabisa. Karibu basi kwa wakati mwingine ambapo right now niko na Bi Sandra, mama yake na Diamond. Of course Mama Dangote bana ameamua kufunguka vikali na kutoa povu kali kwa wale mahaters ama kwa wale ambao wanafuatilia sana familia yake, wanaofuatilia sana mapenzi kati ya mama na mtoto, yaani wanaofuatilia ule ukaribu uliopo kati yake yeye Bi Sandra pamoja na mtoto wake Diamond Platnumz. Japokuwa na watoto wengi, lakini kuna vitu ambavyo watu washaanza kuingilia kati lifestyle yake, the way anavyo react, anavyoishi na mtoto wake Diamond. Na watu wengi wameshaligundua hilo kwamba miongoni mwa watoto ambao wanakubaliwa sana katika familia hiyo ni Diamond. Sasa kuna watu ambao walimjia juu Mama Dangote. Kwa kuna siku nilikusogezea story kuhusiana na ile Insta story ambayo alikuwa ameposti video fulani na picha Mama Dangote akionekana kwamba anamchukua mwanae Diamond kama video. Nikasema mapenzi ya mama na mtoto yamekolea kiasi cha kwamba mpaka anatamani hata kwenye location na yeye awe anaenda naye, kwa namna ya kwamba anatamani hata ajue technique zote za kamera, ili muda mwingine basi aende na yeye akiwa huko location, aende na yeye akamchukue, ili mradi tu aweze kuwa karibu na mwanae. Wengine wakasema Mama Dangote ndio maana kwa staili hiyo mtoto wako akai akatafuta mke. Unaona, na drama nyingi ambazo zinaendelea kuhusiana na wakwe zake ama maex wote wa Diamond ama wanawake wote ambao wana date na Diamond, kwamba mama huyu huwa yani kuna namna fulani mama yani ana huwa habehave vizuri kwa wale wakwe, na ndio maana hawakai sana, wanakuwa wanaondoka. Alafu visa vingi sana ama sababu nyingi ama chanzo watu wanamsogezea huyu mama, unaona. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo vingi sana vinazungumzwa kwa huyu mama yake na Diamond. Sasa ameamua kuwachamba bana wale wote ambao kweli kabisa wanadisi familia yake na wanadisi ule upendo uliopo kati yake yeye na mwanae. Twende turudi, unajua ni vile ambavyo tu watu wanasemaga kwamba mtoto akishakuwa mkubwa unatakiwa umwache na yeye awe na maisha yake, awe na nini. Na ndio maana hata watoto wengi wakiwa wakubwa ni ngumu sana kuendelea kuishi na wazazi wao, kwa sababu wanakuwa hawako huru katika kufanya vitu. Na hata kama alikuwa kuna baadhi ya mambo huwa anashirikiana na wazazi wake, hasa mama, unakuta kabisa anaacha. Lakini tumeona kwa Diamond yupo karibu sana na mama yake, japokuwa mama yuko Madale, Diamond yuko Mbezi, lakini most of the time unaona kabisa Diamond yuko na mama yake, na mambo mengi sana wanayaongea yeye na mtoto wake, kiasi cha kwamba hata kwa habari ya wake yani Mama Diamond huwa anachangia sana, anaonyesha mchango mkubwa sana kwa Diamond kumchagulia yule mwanamke ama kumshauri ni mwanamke gani ambao anatakiwa kuwa naye. Japo kwa mama si kosa, ila je, akisha kuwa naye inakuwaje pale kisha muingize mwanamke ndani? Ndio kitu ambacho kinatokea kutokuelewana mpaka mwanamke anakuwa anaondoka. Sasa Mama Dangote amezungumza yake, yani ametoa madongo yake, ameposti picha mfululizo kuhusiana na Diamond. Mi mpaka nikajiuliza imekuwaje Mama Dangote ni kitu gani ambacho kimemkera mpaka ameamua kufunguka vikali kiasi hiki? Lakini kwa kwenye comment napo waje wakawa hawajanyamaza, hata kama wametumbua na sisi tunaendelea kuongea, wakaanza tena kumshutumu, oh ndio maana mwanao haoi, oh utamuoa wewe. Sasa hayo ni maneno gani ambayo unaweza kumwambia mama mtu mzima kama huyo, kwamba ukaribu unaoonyesha ama yani hayo mapenzi uliokuwa nayo kwa mtoto wako ndio maana mtoto wako haoi, mwisho wa siku atakuwa wewe. Unaona, ni vitu ambavyo kweli kabisa si vizuri katika kumwambia mwenzako. Ngoja nipitie kwenye baadhi ya hizo posti, nikupitisha kwenye caption, lakini pia nitakupitisha kwenye comment baadhi ya watu wamezungumziaje kuhusiana na povu la Mama Dangote. Watu baada ya kutulia wamepewa kichambo, nao ndo kwanza wanazidi kuchamba. Na Mama Dangote kama unavyojua ni mtu ambaye hawezagi kunyamaza, hivyo akaona ni vema ajibu, kwa sababu akinyamaza wapo watakaoendelea kuja juu. Aliposti picha ya kwanza ndo ile ambayo walikuwa siku za hivi karibuni kule Madale, ambapo Diamond alikuwa anazindua kampeni yake ya nguvu ya rangi kupitia Koro Pants ambayo yeye kama ni brand ambassador. Asa Mama Dangote akaposti hiyo picha ambayo alikuwa anaonekana hapo Sallam SK, alikuwa anaonekana Diamond pamoja na Bi Sandra. Akaandika kama unaumia sana mposti na wewe mwanao, hujakatazwa. Alafu kwenye hashtag akaandika povu ruksa. Yaani anatuambia sasa sisi kama tunaumia au wewe kama unaumia mposti na mwanao. Kwani mbona inaruhusiwa tu? Mimi nikimposti mwanangu tukiwa tunakula bata zetu nikiwa na furahi, oh mnaanza kusema oh kisa mtoto wako ana pesa, kisa sijui nini, mbona umezidisha Ukaribu na mtoto wako, ndio maana kimepanda kimeshuka, imekuwa hivyo. Unaona mambo mengi sana yanaongeleka. Ndio maana hapa akasema kama unaumia sana mposti na yeye mwanao, hujakatazwa. Na hii inanikumbusha ile posti yake ya kipindi kile ambayo alikuwa ameposti yupo kwenye ile gari ambayo alizawadiwa na Diamond kwenye birthday yake Bibi Sandra mwaka jana tarehe 7 mwezi wa 7, akaandika mwambie na yeye mwanao akununulie. I say. Sasa hapa amekuja kurudia mengine akasema kama unaumia sana mposti na wewe mwanao, haujakatazwa. Kwa ni ruksa. Unajua mapenzi kwenda kwa mama na mtoto ni kawaida sana kuona hivi. Japo wengine huwa wanaonaga tu yale mapenzi ya mama kwa mtoto kipindi mtoto anavyokuwa mdogo. Akiwa mtu mzima kama hivi unakuwa yani kuna vitu fulani huwa vinapungua, lakini kwa Diamond na mama yake wao wenyewe wanajua wametoka wapi, na ndio maana mpaka sasa hivi wanaendelea kutembea katika spirit ile ile. Tumemfahamu Diamond akiwa mkubwa tayari akiwa na jina lake. Hatujui struggle alizozipata yeye mpaka kupitia kuwa Diamond. Na kila kitu naona kabisa Bi Sandra alikuwa na mkono mmoja, baba alishawaachaga kipindi cha nyuma kabisa, hata Diamond bado yuko shule, sijui ni mdogo, mimi I don't know. Sasa kuna mmoja akacomment akamwambia huyo Diamond atakuoa wewe mwenyewe, maana kila mwanamke anayemleta unamchukia, unataka mali zake ule wewe tu, basi akuoe wewe jamani. Sasa hii ni comment gani ya kumwambia mama mtu mzima kama huyo? Eti kisa tu yupo karibu sana na mtoto wake ndo mtu unadiriki kumwambia kwamba basi huyo Diamond akuoe wewe. Sasa mtoto atawezaje kumuoa mama yake mzazi? Fikiria kwanza hiki kitu ungeambiwa wewe kwa mtoto wako ungejisikiaje? Kwa sababu kweli maneno mengine yanatakiwa tupime kabla ya kuyatoa mdomoni. Sijajua huyu comment yake amemaanisha kitu gani. Nikaona kuna wengine wamecheka, ila mama Dangote naye akaposti vimoji vya kucheka sana. Yeye unajua ile kucheka, hajaandika chochote ila kamcheka sana huyu aliyesema kwamba huyo Diamond atakuoa wewe. Yaani kamcheka kiasi cha kwamba nahisi mpaka machozi yalimtoka. Well, kwa watu wakaendelea kusema aisee, kweli iko kicheko ni jibu la mjinga. Ingekuwa mwingine basi ameshananilia. Ameshaongea povu naye angemjibu povu vile vile, ila Mama Diamond akaona huyu anachokiongea akijui, ni kama ajielewi tu, akamtag alafu akaweka vimoji pale vya kucheka. Huyu mwingine akamwambia Mama Dangote, haki mimi huwa namposti mwanangu ana miaka 9 na wananioneaga wivu aisee. Mwingine akamwambia hivi, akamwambia huyu ambaye amemwambia Mama Diamond, huyu Diamond atakuwa wewe, akamwambia hivi huaga mnajiwaza nini cha kucomment katika page ya mtu? Ujinga kama huo, mbona kama sijui alichokiandika hapa, ila ngoja nijaribu kukuweka katika maneno. Anamwambia kwamba hivi huwa unawazaga nini kucomment katika page ya mtu? Page ya mtu, ujinga kama huo, mbona kama ujielewi? Walimwengu mtihani kweli. Embu muwe mkikagua maneno mnayoyaandika, mnayomwandikia mtu, mbona kama uko mjinga sana. Embu jifikirie, ingekuwa ni wewe unaambiwa hivyo utajisikiaje? Akamtagi Mama Dangote akamwambia pole sana, kama mtoto inaniuma sana. Well, kuna mwingine akamwambia sasa, huyu aliyesema hivyo akamwambia ungejua yupo mtu nyuma ya pazia anayeharibu Mondi asioe, kaa kimya. Kwa hiyo anamaanisha kwamba watu ambao wanamdisi Mama Dangote kwamba yeye ndo huwa anaharibu sana mahusiano ya mtoto wake na magirlfriend zake. Huyu anajaribu kutuambia kwamba yupo mwingine ambaye anaharibu. Kwa hiyo anamwambia light kama ungejua kama kuna mtu nyuma ya pazia anayeharibu Diamond ama anayesababisha Diamond asioe, wala usingeongea. Unaona? Kwa hiyo comment ndo kama hivi. Mwingine akamwambia, mwingine akacomment akasema, alafu kumbuka huyu ni mzazi wa huyo kijana, unavyotusi matusi kama hayo anajisikiaje? Je, unajuaje mambo ya kifamilia? Unawachukia wakwe zake, una uhakika? Anawachukia wakwe zake, una uhakika? Ehe, ndio hivyo. Kwa watu wakaanza kumshambulia huyu aliyesema hivyo. Mwingine akamwambia sasa unataka mali za mwanae akale nani kama si mama yake alivyokuwa akihangaika naye, kuna aliyemsaidia kwa chochote? Yaani kama mie ninavyohangaika na mwanangu hivi siku akipata mali, yani mali zote nachukua mie, sitaki ujinga kabisa. Hao wanawake si wanampenda Diamond kwa pesa tu. Pumbavu wewe kwenda. Kwa hiyo akamwambia kabisa kwamba unataka mali za mwanae akale nani? Hehe. Aise, iko hivyo. Kuna mwingine sasa Akamwambia hakuna mtu kaumwa wewe kumposti mtoto wako, umejihisi tu na ushamba wako. Sasa yeye Mama Dangote alisema kwamba kama inakuuma wewe, anamwambia hakuna mtu aliyeumia wala ni kumposti mtoto wako, kama umejihisi wewe ni mshamba, wewe ni ushamba wako tu. Mama Dangote akamjibu akamwambia bora wewe bustani. Well, sasa hakuishia hapo Mama Dangote aliposti karibia picha zote za wanaye. Aliposti Diamond akaandika hiyo kama inakuuma naye mposti mwanao. Lakini nyingine akaja akamposti Esma Platnumz kama mtoto wake kipenzi cha kabisa wa pekee wa kike. Akamwambia Queen, akamwandikia my Queen Kardashian. Sasa hiyo yenyewe alikosea, nikaona kala povu zito sana kwa kukosea hiyo Kardashian. Baada ya kuandika Kardashian, yeye kaandika Kardashian, akamtagi pale Esma. Kuna mtu akacomment akamwambia tena, unatamani arudi nyumbani msaidiane kuwananga wanawake wa Nasibu. Kwa hiyo ni kwamba kuna kitu ambacho kimejengeka katika akili za watu kwamba Esma pamoja na Mama Dangote, yani dada wa Diamond na mama mzazi wa Diamond, ndo huwa wanachangia kuharibu mahusiano ya Diamond pamoja na girlfriend zake. Ndio maana hapa anamwambia kwa alivyomposti Esma, watu wanamwambia kwa hiyo unatamani arudi nyumbani Esma ili amsaidiane kuwananga wanawake wa Nasibu. Jamani, mwingine akamwambia Kardashian not Kardashian. Mwingine akamwambia oh my G, wherever is training the family English should be joined now. It is Kardashian not Kardashian. Sisitiza hapo kwa not. Yani akamwambia da. Yani ni kwamba sio Kardashian, ni sio Kardashian kama alivyoiandika, ila tu ni Kardashian. Kwa hiyo hapo kuna kitu alikosea, watu wakananilia. Akaposti tena picha nyingine akiwa na Romy Johnson ambaye naamini Romy Jones ambaye ni mtoto wake pia, ila si mtoto wake kabisa, ni wa kumlea. Akamwambia, akaandika hapa sasa, endeleeni kuongea my hero Waridu, akamtagi pale Romy Jones awote. Sasa hapa kwenye endeleeni kuongea alitumia Kikongo. Sasa hilo neno ambalo amelitumia kusema kweli, ukilisikia na kulisoma kidogo litaleta shida, unaona. Kwa hiyo watu wakamwambia, Mama Dangote, mbona umeandika? Yani ni kama tusi fulani hivi kwa jinsi ambalo watu walilitafsiri kwanza. Ila kwa watu ambao walielewa kwamba hii ni lugha, yani alitumia lugha nyingine katika kuwasilisha hiyo. Kwa ni kama lugha, lakini kwetu sisi ni kama neno fulani vile lenye uzito wake. Watu wakasema, Mama Dangote, mbona hivyo? Romy Jones akacomment akasema I love you mama. Mama Dangote akamjibu mwanae akamwambia mo baba yangu. Mwingine akamwambia Mama Dangote, mama, watu hawachukii mnavyokula bata, bali wanajichukia wenyewe kwa kuwa kwa nini hawali bata kama ninyi? Wakomeshe mama. Mama Dangote akasema umenena kweli. Yaani wanajaribu kutuambia kwamba watu hawamchukii Mama Dangote anavyokula bata, bali wanajichukia wenyewe kwamba ni kwa nini wao hawali bata kama wale, kama Mama Dangote na mtoto wake. Aise. Kuna nyingine sasa akaposti picha kama video clip hivi akiwa anatembea kwenye maeneo fulani mwenyewe kapendeza katupia. Nikaona comment ya Esma akamwambia Mama D umevaa kokonko. Kuna Romy ambaye ni mtoto wake aka comment pale akaandika enjoy mama, kwa sababu ye mwenyewe alipost hiyo alafu akaandika na enjoy. Kwa hiyo you can see kwamba hivi vyote ambavyo ameviposti kuzungumzia wanaye na kuzungumzia na familia yake, haja umia na povu la mashabiki kwenye upande wa comment kwamba itafikia kipindi unaweza ukamuoa mtoto wako kwa sababu ya vitu ambavyo vinafanyika. Yeye akaonekana kutoa, yani ni kwamba kaendelea kula bata na akaposti hiyo picha akasema kwamba naendelea kuenjoy, nyie endeleeni tu kusema, kwa maana ya kwamba nyie endeleeni tu kubwabwaja, lakini mimi yangu yanafanya nini, yananinyokea. Kwa hiyo yeye yani ile ni kwamba kwake hana shida yoyote hata kama mkizungumza chochote kile ambacho mnajisikia kukizungumza. Kwa hiyo issue nzima ndo iko hivyo jamani. Mama Dangote anaendelea kula bata na watoto wake, na wale ambao wanachuki ati kwamba oh, Mama Dangote mbona imekuwa hivi, kimepanda kimeshuka, ni kwamba yani ni kwamba ni halali yake kuenjoy na familia yake, kwa sababu hatujui walipotoka. Tunajua tu kwamba sasa hivi wana majina, ila huko katika struggle zao mpaka kufikia hapa hatujui ni kitu gani ambacho kilitokea kinachofanya mapenzi kati ya mama na mtoto yaendelee kunawiri na kushamiri kadri siku zinavyozidi kwenda. Ila kwa kweli huyu aliyesema kwamba atakuja kumuoa mwanae si kitu kizuri. Sometimes tujifunze ama tuwe makini na maneno ambayo huwa tunayatamka. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi kuhusiana na hii issue? Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.